Na malaika wanapeleka taarifa ya laana kwa Mwenyezi Mungu kwa kiumbe huyu ambaye amemkera mumewe tu kuanzia usiku mpaka asubuhi. Na yoyote yule ambaye alokuwa hasemi na ndugu yake, hataki kusema na ndugu yake, basi kila akilala mpaka kila anapolala hupata laana. Kabisa, kwa sababu haikuwekwa halali, haikuwekwa halali kumuama mtu ndugu yake kabisa. Kwa muda wa siku tatu tulimekuwa kosa kubwa sana. Kwa hivyo hakikishe mtu lazima kwenye usingizi wake kuwe kuna material yanapatikana, na ndani yake kuwe kuna msamaha, ndani ya usingizi kuwe kuna msamaha. Kwa mfano, watu wanapolala wahakikishe kwamba wanalala na vizuri. Ukilala na udhu, ukilala na udhu vizuri sana. Leo hatulali na udhu, tunajilalia tu. Sheitani anapata kupita, mambo mengi yanatupita, mpaka inafika balaa ndani ya usingizi, mtu anapata jambo kubwa sana. Unamsikia mtu anapiga kelele, anakuja huyo, anakuja huyo. Na katika kosa wenzetu waliangamizwa, makosa yaliyosababisha waangamizwe, mojawapo ilikuwa kulala sana na kula sana. Matatu alikuwa na kusema sana. Lakini tuingie hapa kwenye usingizi na kula kidogo, maana watu ndio wanakokupenda. Tudokoe na kwenye kula sana. Leo meza zimejaa tele barabarani humo. Usifikiri majumbani watu hawashibi. Na hatusemi kwamba watu wasinunue, lakini kuna watu wanapenda kula totally. Mtu ana tumbo kubwa sana, tumbo kubwa sana kwa kupenda kula. Pweza, chapati, sijui nini, ongeza, lete tu wewe, lete, lete. Nafanya kazi bandarini mie, haijawa sababu. Haijawa sababu bwana, ule kwa kiasi. Nafanya kazi pwani, kazi zetu ngumu sie bwana we. Mimi nabeba mizigo bwana we. Unatakiwa ule kwa kiasi. Nafasi tatu ndani ya tumbo weke. Nafasi moja ya maji, nafasi moja ya chakula, nafasi moja ya pumzi. Angalau upate pumzi. Mtu anakula mpaka inafika muda, hususan mwezi wa Ramadhani, mtu anakula, anaweka mwenyewe, anaita anapakia, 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 mpaka inafika pahala anamwita mkewe, mke wangu we, njoo, naumia. Na mke, babake Juma nini tena? Naumia na umekula sana sasa we. Vipopoo, chapati, dagaa dogo dogo. He. Toka alikuwa na mikunjo kunjo huku mpaka limekunjuka tumbo jeupe kama upara. Kujiweza hajiwezi. Ataweza ibada huyu? Hana lake jambo bwana. Akifika kwenye tarawehe yenye starehe, yenye raha, akisha swali raka yake moja, anakwenda zake. Basi apakuliwe chakula, afanywe anapakuliwa. Wanawake waongo, niacheni uongo nye. Wanawake waongo baadhi yao, si wote. Haya, hichi cha Juma kiwekwe pembeni, eti kwenye tumbo la mtu iwe ndiyo chungu na mwiko, waende mwanamke na mwiko. Mambo ya Kiswahili Swahili tufanyiane. Hichi cha Juma, hichi cha Ali, hichi cha nini. Na wallahi anafanya yale, Mwenyezi Mungu anamuelekeza kule kule anakotaka. Mara jamaa sasa hivi kidogo afadhali. Acheni ushirikina huo. Huwezi kupungua kwa kutiwa mwiko we. Na mwiko wenyewe ala hautui kwenye tumbo huko huku kujuu tu. Na kwa kutajwa majina, hichi cha Juma, hichi cha Ali, kitapungua wapi bwana we? Acha kupenda kula we. Masinki yote watu wanayatoboa kwa kupenda kula. Tunamkuta mzito wa kula hasa, mzito hasa, si masara. Ngoja tusikilize adhana inshallah. Kwa hiyo tuone kwamba usingizi una faida yake. Kwa hiyo mwanachuoni usingizi wake Ni bora zaidi kuliko ibada za mtu mjinga. Leo watu wajinga wanafanya ujinga wao, lakini mwalimu amelala, basi bora mwalimu kuliko ile ibada inaitwa anaendelea kuwa na ujinga wake, anaendelea kufanya ujinga mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atukinge na ujinga, atukinge sana. Hatutoacha kuwa labda tusiwe na sehemu ya ujinga, lazima, kwa sababu elimu bado tutasoma mpaka tumalizike, tuondoke katika ulimwengu. Na tukiwa walimu wa hili tutakuwa wajinga kwa hili. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa fawqa dhi kulli ilmi alim, na kwa hakika kwa kila mjuzi basi yuko mjuzi zaidi. Kwa kila anapotokezea mjuzi basi yupo mjuzi zaidi. Sasa twende kwenye kulala. Leo wezi wangapi washawaharibu wenzao kwa kuwachukulia mali zao, kwa kuwaona labda wao wamelala. Lakini je, Mwenyezi Mungu amelala? Na wezi wangapi wanapenda kutumia wakati wa usiku kwa sababu wanajua watu wamelala zaidi kuliko mchana. Mchana baada ya dhuhuri ni suna kulala, lakini leo gurudumu hili tunaloita la maisha magumu, nani atakayelala dhuhuri? Thubutu. Wale makafiri basi huwa wanapata kulala dhuhuri wakati mwingine kuliko sisi tunosema tunamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya maisha kuwa yenye dhiki, maisha yenye mazonge. Watu sasa hivi hawalali ya dhuhuri, na mtu kama atalala baada ya dhuhuri anaonekana ni ajabu sana. Na hata Mwenyezi Mungu kakataa baada ya dhuhuri mtu usimfate nyumbani kwake, labda uwe na dharura ya kweli kweli. Baada ya swala ya dhuhuri usipendelee kuwafata watu majumbani mwao, si kwa sababu una doa ya kula tu. Watu wakati mwingine wengine wakishamaliza kula wanapumzika raha, lakini wewe na mie tusotosheka na ulimwengu, hujui hata time ya kupumzika, kwa sababu ukipumzika adhuhuri basi usiku utapata qiyamu laili, qiyamu laili, kisimamo cha usiku. Waalamu anna sharafa almumin qiyamu laili. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, tambueni, jueni kwamba utukufu wa muumini uko katika kisimamo cha usiku. Sasa mchana hulali ukapumzisha, je, usiku utaamka? Tukiulizana wangapi wanawahi swala tu ya alfajiri? Mchezo. Ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, inna athqala salati ala almunafiqina salati alishai wa salatu alfajr, swala ilokuwa nzito kabisa kwa wanafiki, swala ya isha na salati alfajiri, na swala ya alfajiri. Hii ngumu sana kwa wao wanafiki. Wengi wao wanaswali mchana, lakini salati alfajiri atamalizwa na muadhini atasema maneno mpaka anamaliza, japo kama mengine hayamo. Godoro linakulani swala, sijui tandiko swala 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 swala, amkeni ye, amkeni, mnalaniwa ye. Sawa? Hali kama hiyo anamaliza maneno yote. Kumbe ilikuwa adhana imeshatosha kuwashitua tu kwamba kuswali tayari, lakini tena na maneno ya vikorombozo, la amkeni nye. Hata ukipiga kelele mnafiki kwake yeye jambo zito hili. Haji mnafiki kwa hili. Swala hii inampa shida sana. Na kama utawahi swalati alfajiri kwa muda wa siku 40 tu, we kigogo, we mwanamme bwana, fanya mchezo nini we? Mtu analala mpaka anajipiga na vikuta, haumtoshi usingizi.
Mpaka anatoka denda na yeye tu anaweza kulifuta denda hivi.